Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, qala Allahu jalla fi ula, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatika ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yuwasema Allah jalla fi'ula, mwenye kupuuza utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, tutamfufua siku ya Kiyama akiwa ni kipofu. Atalalamika kwa Allah, rabbi limahshartani a'ma wa kad kuntu basira, Rabbi, vipi umenifufua kipofu hali ya kwamba nilikuwa ninaona? Atajibiwa, taambiwa kadhalik, vivyo hivyo atatika ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, zimekujilia aya zetu ukazisahau ukazipuuza, nawe siku ya leo umesahaulika macho. Sasa tunaposikia darasa kama hizi, inabidi tuwe ni wenye kujibidisha katika kusikiliza nini amesema Allah na nini amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu hawakutani watu katika vikao kama hivi illa hafathumul malaika, malaika wanakuwa wametanda mbawa zao kwa ajili ya kushushiwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yetu ya leo ni mwendelezo wa mada zilizopita, mada inayohusiana na ndoa pamoja na talaka. Tunakumbusha kwa wale ambao hawakuwepo kwamba ipo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama isemayo tunkahu lmar'a li arba, wanawake huolewa kwa sifa nne. Hadithi hii haijakuja kwamba ni amri kwamba oeni kwa kufata sifa nne, bali imeeleza ya kwamba huwa kawaida ukisikia watu wameoa basi hawatoki kwenye sifa nne. Limaliha, wapo wanaoa kwa sababu ya mali. Walihasabiha, wapo wanaoa kwa sababu ya nasab. Walijamaliha, na wapo wanaoa kwa uzuri. Walidiniha, na wapo wanaoa kwa kufata dini. Fadhfar bidhati dini tarbat yadak, fata sifa hii ya dini utabarikiwa. Kwa hivyo watu wengine wakaelewa ya kwamba tunaposikia dini basi mwanamke hata kama hujampenda ili mradi ana dini wewe beba. Haina maana hiyo, bali tukirejea Allah subhanahu wa ta'ala anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni wale waliokupendezeni. Kwa hiyo sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoieleza ni kumpenda, upendezewe naye. Hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama inasema khairun nisa idha nadharta ilaiha sarratka, ukimwangalia akupendezee. Kwa hivyo miongoni mwa sifa ambazo zinatakiwa zisikosekane ni sifa ya kumpenda, kisha uangalie sifa ya dini. Hizi sifa mbili zinaenda pamoja, usije ukachukua sifa ya dini ukaacha hujampenda. Na kuonyesha hili, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi aliyoipokea Abu Huraira Anasema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamweleza ya kwamba ameoa. Riwaya nyingine ya kwamba ataka kuoa, kwa maana amechumbia sehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, anadharta ilaiha, umeenda kumwangalia? Sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kwanza, umeenda kumwangalia, kuonyesha sifa ya kumuona kwanza ni miongoni mwa sifa muhimu, kwamba umuone. Ukishamuona upendezewe naye, hapo ndio uoe. Sio waambiwe tu mwanamke wa dini, lakini hujampenda, unabeba. Matokeo yake utahangaika kila siku kwa waganga, mara arkasusi, mara pweza, utawamaliza ukidhani ya kwamba una matatizo ya nguvu za kiume, kumbe huna matatizo, tatizo lako hujampenda. Kwa hiyo sifa hizi zinaenda kwa pamoja, umpende na awe na dini. Zikiwepo na hizo zingine hala wa sahala, lakini hizi ni za muhimu zisikosekane, kwa sababu Allah ashasema tuoe tunawapenda, na Mtume swalla salama ashasema mwanamke bora ni yule ambaye ukimwangalia utapendezewa naye. Hadithi nyingine Mtume swalla salama anasema angalia sifa ya dini utabarikiwa. Kwa maana sifa hizi mbili zinaenda kwa pamoja, usichukue moja ukaacha nyingine, ukamua tu ukasema nitampendea huko huko, akifika nyumbani ndio hutampenda kabisa. Matokeo yake utamtafutia sababu ya kumwacha. Ili tulishalizungumza katika mada zilizopita. Mada ya leo itahusiana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Bakara, na ile hadithi niliyoizungumzia ameipokea Imam Muslim, kadhalika An-Nasai wa Ahmad, hadithi sahihi ile ya kwamba uende ukamwangalie. Ama hapa tunazungumzia juu ya Suratul Bakara aya ya 222. Kwa nini tuisome hii aya? Kuna suala ambalo watu wengine watatizika ya kwamba mkeo ameingia kwenye siku zake, ada yake ile ishakatika, lakini hajaoga. Umehitaji haki yako, amekukaribisha. Je, waruhusiwa uendelee na ibada ile ili akioga anaunganisha tu in one, josho moja kwa majosho mawili au la? Naeleweka eh? Allah anasema wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza juu ya hedhi. Qul huwa adha, waambie huo ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, jitengeni na wanawake wanapokuwa na hedhi. Kujitenga sio kwa maana uhame kitanda, uhame nyumba, kwa maana ujitenge na ibada ya jimaa. Wala takrabuhunna hatta yatuhurna, usiwakaribie mpaka pale watakapokuwa wametoharika. Kwa hivyo hata kama damu ishakatika, lakini kama hajaoga huruhusiwi kumgusa. Narudia, hata kama ada yake ishakatika, bado wewe huwezi ukasema kwani ipo si haipo, mimi niendelee na ibada yangu. Ibada hiyo umeitekeleza sehemu sio, sharti aende akaoge. Akishaoga ndio sasa uendelee na ibada yako, kwa sababu Allah ameweka sharti hata yatuhurna, mpaka pale watakapotoharika. Fa idha tataharna, watakapotoharika sasa, faatuhunna min haithu amarakumullah, waendeeni sehemu ile au kwa staili au katika utaratibu ule ambao ameuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu tawabin, Allah anawapenda wenye kutubu, wa yuhibbu almutatahirin, na anawapenda wenye kujitoharisha. Katika hili kukapatikana hukumu nyingine kwamba tujalie ya kwamba ulitaka kumrejea mke wako, Amepata hedhi ya kwanza, hujamrejea. Hedhi ya pili hujamrejea. Hedhi ya tatu mpaka imekatika, kabla ya kuoga unaruhusiwa kumrejea, ila akishaoga si mke wako tena huyo, mpaka pale utakapoozeshwa kwa ndoa nyingine, huwezi ukasema nimemrejea. Kwa pale ambapo damu ishakatika lakini hajaoga, bado fursa ya kumrejea mkeo ipo, ili lifahamike. Kisha kuna jambo ambalo khatir, wanaochuoni wamekhtalifiana. Hata majuzi nilimuuliza shekhe wangu mmoja aliyenifundisha miaka ya 95, wakati ndio katoka kusoma Madina. Kabla sijapekua nikaona hebu ngoja nimsikilize shekhe wangu, yeye ananiambiaje. Kamuuliza shekhe ya kwamba je, ikiwa mwanamke ushamuacha yupo kwenye eda na Allah amesema akae eda hapo ndani kwako, je, naruhusiwa kukaa naye katika chumba kimoja au kitanda kimoja? Akasema hiyo haijuzu, ukilala naye tu tayari ushamrejea. Kamuuliza kulikoni shekhe? Asema hiyo ni miongoni mwa msimamo wa madhhabu ya Hanabila ambayo mimi ndio nimemili katika hilo. Kwa bahati mbaya nilivyorejea, Imam Hanbali hana msimamo huo, bali msimamo wake ni kwamba unaruhusiwa kwamba ukikutana na mkeo akiwa kwenye eda tayari ushamrejea, hata kama huna nia ya nini, huna nia ya kumrejea, endapo umekutana naye tayari ushamrejea. Huo ndio msimamo wake, sio huu yeye ambao aliouzungumza. Ama Hanafi, Abu Hanifa, yeye ndiye amesema ya kwamba kitendo si kukutana naye tu, hata ukaanza kumbusu ile mudaaba, kucheza naye, tayari unahesabika ya kwamba umemrejea. Hili nishazungumza kulingana na khilafu nyingi zilizoko kwa wanachuoni, lakini suali ninalolitupa kwenu ambalo watu wengi wanajiuliza, je, mwanamke anapokuwa kwenye eda, Allah amesema akae hapo hapo pamoja nawe. Je, kukaa naye chumba hicho hicho ni jaiz au sio jaiz? Unaweza ukasema aende kwenye vyumba vingine. Je, kama umiliki wangu na miliki chumba kimoja tu, ina maana nihame au nifanye vipi? Wanawachuoni wamekhtalifiana kama walivyohtalifiana, wengine wakasema ukikutana naye hayo ni madhambi, lakini haihesabiwi kwamba umemrejea. Wengine wakasema kabni Taimia, mpaka uwe na nia ya kumrejea ndio itahesabika. Kadhalika katika hili wamekhtalifiana. Wapo walioona ya kwamba akikaa eda msikae chumba kimoja, kwa sababu huyu ashakuwa ajnabi, ashakuwa mwanamke wa kando, si mke wako tena. Yeye akae chumba kingine na wewe chumba kingine. Hoja yao ni kwamba ushamwacha, si mkeo tena. Lakini wengine wamesema huyu bado anahesabiwa kwamba ni mkeo, isipokuwa pale tu ambapo utakapokuwa umemwacha talaka tatu, hapo ndio hatotakiwa akae eda na wewe. Kama anakaa hapo wewe, aidha utahama ili umwachie akae eda pale, lakini kinachohitajika aende kwa watu wake, aende kwao, au kama nyumba ina upande ambao umejitenga, basi anaweza kukaa, kwa maana hamuonani, hakuna yale mawasiliano kwamba utamwona tena ndio katoka kuoga, kapendeza, kafanya hivi. Hii wanachuoni wamekubaliana kwamba ikiwa ushaacha talaka tatu, Lakini umemwacha talaka moja au mbili, hili wanawachuoni wamekhtalifiana. Nitaeleza baadhi ya kauli za wanawachuoni. Wa bikhususi taamul maa zauja, namna ya kutaamul na mwanamke kwenye ada, kwenye suala la kurejea, fahuwa mahalu lkhilaf baina alulama. Fa inda alhanafiya walhanabila, Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal, annaha kazauja, kwamba huyu bado hajamaliza eda ni sawa na mke wako. Yajuzu annaumu bijiwariha, inajuzu kulala pembezoni mwake, kwa maana hata kama ni kitanda kimoja, au munfasilan, au akalala sehemu nyingineyo, kitanda kingine au chuma, inajuzu. Kama yajuzu takbiluha, kama inavyojuzu kumbusu, wasafaru maha, na kusafiri pamoja naye, kwa sababu bado anahesabiwa ni mkeo. Na amesema Al-Alama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah katika kitabu chake Sharhu Zadul Mustaqni, katika mlango wa talaka ameyaeleza haya yafuatayo: Arraja hukmuha hukmu zaujat, rejea hukumu yake ni hukumu ya wanawake wengine, kwa maana kama wanawake wawili, watatu, wanne, hukumu ni moja. Fa idha talaka al-insanu imra'atah, mtu atakapokuwa amemwacha mkewe maratan wahida, mara moja, basi tabqa fi baitihi, atabaki nyumbani kwa huyo aliyeacha. Tatasharafu lahu watatazayanu lah, hali ya kwamba anajipamba, apita mbele yako bila shida yoyote. Sio kwamba ndio avae hijabu avae nikabu kwa sababu ushamwacha huyu, bado yuko kwenye hukumu kwamba ni mkeo. Watatatayabu, na pia watatayabu lahu, anaruhusiwa kujipaka manukato, mafuta kwa ajili yako. Pia anaruhusiwa watakshifu lwajha wadhiraa waladud, anaruhusiwa kufunua uso wake ukawa wazi au kichwa chake kikawa wazi, sawa, mkono wake ukawa uko wazi. Walbatna wasadra walbatna, kifua chake kikawa wazi kwako wewe. Walbatna kadhalika, tumbo lake likiwa wazi kwako wewe, kwa sababu bado ana hukumu ya kwamba yeye ni mkeo. Walakin idha kanat bayina, itakapokuwa tayari umemwacha talaka tatu, basi tahtajibe, anatakiwa aji avae hijabu, kwa sababu tayari si mkeo, ni mtu wa kando kama watu wengine. Kwa hiyo anatakiwa avae hijabu, niqabu. Fakullu ma yajuzu lizauja maa zauji, kila kinachojuzu kwa mke kwa mumewe, basi yajuzu laha maa zaujiha, kinajuzu kwa mumewe, illa fi masaili qalila, isipokuwa katika masala machache kama swala la jimai, ndio hilo tu ambalo halitakiwi, lakini masala mengine ni halali. Hivi ndivyo alivyopita Sheikh Uthaymin, na kwangu mimi ndio kauli ambayo niliona ya kwamba ina nguvu kuliko wale wanaosema mpaka akae chumba kingine, kwa sababu kama utasema huyu ashakuwa mtu wa kando kama unavyokutana na wengine, kulikuwa na haja gani Allah subhanahu wa ta'ala kusema asitoke nyumbani? Si angeambiwa aende kwao, kwa sababu si ashakuwa mtu wa kando. Kwa vile bado anahesabika ya kwamba ni mkeo, ndio maana anatakiwa akae na wewe, na huu ni mtego Allah ameuweka, na ndio maana akasema la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akazusha jambo baada ya hiyo talaka, ikarudi huruma, yakarudi mapenzi, ukaona la, kumbe bado ni mzuri, namwacha hivi hivi, ukamrejea. Kwa hiyo Allah ameweka huu mtego ili watu akipita hapo miezi mitatu, au kama mpo chumba kimoja, kitanda kimoja, umeweza kuvumilia miezi mitatu, kweli huyo umemkinai.
Ametoka kwenye moyo wako. Lakini kama bado, ina maana utashindwa, na lengo Allah kuweka mtego ili watu warejeane, zisiwepo talaka talaka. Sasa unaposema akae kule na wewe kule, lengo la kuambiwa asiondoke kwenye nyumba ni nini? Basi angeambiwa aende akakae kwao. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyopita Sheikh Uthaymeen, na ndio kauli ambayo kauli yenye nguvu ladaia. Hata qala Sufyani Thauri, huyo tabiiyun jalilu Sufyani Thauri anasema la basa an tatashawafa lahu wa tatazayan, si vibaya akajipendezesha akapita mbele yako, hamna ubaya, sababu bado ni mke wako. Na ndio maana Allah akasema akae pamoja na wewe, hakujaambiwa atafute mtu wa kukulinda kwamba msije mkakaa chemba au vipi, kwa sababu bado sheria inamtambua kwamba bado ni mkeo, na ndio maana ukapewa ruksa ya kuweza kumrejea bila ya kuhitaji talaka nyingine. Hili ni suali ambalo niliona tuliangalie, tuelewe ya kwamba nini Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia katika masala haya. Kuna masala mengine khatir, lakini yapasa tuyaongee, ambayo wanawachuoni wameulizwa, ambayo kadhalika ameulizwa Sheikh bin Baz. Sasa na sisi tuyaangalie namna ambavyo wanawachuoni walivyopita. Suala lenyewe ni kwamba wamesilimu watu wawili, walikuwa aidha ni Wakristo au walikuwa ni Mayahudi, mume na mke, waliozeshwa ndoa ambayo ni halali kwa mujibu wao. Sasa wamesilimu wote, wanafungiwa ndoa upya au hawafungiwi ndoa? Inaeleweka eh? Lakini kuna suala lingine ya kwamba je, amesilimu mmoja, mwingine akakaa labda mwezi, miezi miwili ndio akasilimu. Hapa vipi, ndoa yafungwa upya au la? Anaeleza al-Alama katika swali lililoulizwa kwake kwamba aslamat, amesilimu mwanamke wa zaujuha bakin ala nasrania, bado amebaki kwenye Ukristo. Laisa laha rujuu ilaihi bal tamattu minhu hatta yaslama. Anaambiwa huyu hafai kwamba amrejee huyo mume, kwamba washaachana sasa, kwamba eti arudi wakakae na yule mwanamume wakati yupo kwenye Ukristo. Endapo yeye ashasilimu, haruhusiwi kurudi kwa yule mwanamke, bali anaruhusiwa kuendelea na maisha na yeye pale atakaposilimu. Kwa maana kama wamesilimu kwa pamoja, ndoa inaendelea ile ile. Au amesilimu, fa in aslama wa hiya fil idda, ikiwa atasilimu huyu mwanamke na mwana akiwa bado yuko kwenye eda, fa hiya zaujatu, bado anahesabika ni mke wa yule bwana. Wa in kharajat min al-idda, akitoka kwenye eda, fahiya banat, huyu tayari ashakuwa yuko mbali na yule mwanamume. Lakini muda ambao yuko kwenye eda, mume naye akasilimu, basi ndoa yao bado iko sahihi. Swala lingine la pili, rajulun kana masihiyan, mtu alikuwa ni Mkristo, fa aslama, akasilimu, wa zawjatuhu la tazalu baqiyatan ala diniha, na mke wake akawa bado amebaki kwenye dini yake ya Ukristo. Sheikh anasema la basa an tabqa maa kitabia. Kuna suala lile ambalo tulieleza ya kwamba je, hawa tuliokuwa nao ni ahlu kitabi au sio ahlu kitabi, tulishalizungumza. Lakini ikiwa utamwacha ukaenda, au ikiwa atamwacha na akaenda akaoa mwanamke ambaye atakayekuwa kwenye misingi ya dini, hili ndilo bora, kwa sababu kuendelea kukaa na yule yaweza kukawa ni sababu ya kumvuta arudi kwenye Ukristo, au ikawa ni sababu ya kuendelea kuharibu kizazi chake kile. Pia acha hawa ambao wanaitwa Ahlul Kitabu, kwamba je, mtu amekuja amempenda binti, binti ni Mkristo, akaambia bwana, ikiwa unataka tuendelee kuwa pamoja nami basi usilimu. Akasema mimi niko tayari kusilimu. Huyu akisilimu bado haitwi ile yenyewe kwamba kasilimu, kwa sababu hajasilimu kwa kutambua kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Bado kwenye nafsi yake inakubali Utatu Mtakatifu, bado kwenye nafsi yake inakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, au kama ni mlokole bado kwenye nafsi yake anakubali ya kwamba Yesu ni Mungu. Lakini kwa vile amempenda mwanamume basi atasema ninasilimu. Sasa huyu hajasilimu kwa ajili ya Allah, amesilimu kwa ajili ya mume. Ikitokea wameachana au mume kafa, basi anarudi kwenye dini yake ya Ukristo na anakuja na kuwabatiza baadhi ya watoto watakaokubaliana na yeye, na haya tumeyashuhudia sana. Kwa vile mabinti wa Kiislamu wamejaa wengi na hawana waume, basi Waislamu waende kuwaoa mabinti wa Kiislamu na wa Kikristo waoane wenyewe kwa wenyewe. Ama kusilimishana kwa ajili tu ya kuolewa ni hatari, baada ya muda kuja kurudi kwenye dini yake ile aliyokuwa anayo. Hili ndio jambo ambalo linahitajika kulifahamu. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa masala ambayo niliona niyaguse katika masala yahusianayo na ndoa pamoja na talaka. Karibia mhadhara utakuwa ni watano, tunazungumzia masala ya ndoa inavyohitajika na talaka ikiwa imebidi watu waachane kwa staili ipi, na masala yanayofungamana na hali hizo tumeyazungumza. Isipokuwa baada ya kueleza kwa undani masala haya ya talaka na kujivua, sasa nirudi kwenye mada ile ya mwanzo ambayo ni mada ya ndoa, ambayo ni kwamba je, utajuaje ya kwamba uliokuwa naye kweli anakupenda au anakuhadaa? Au utajuaje ya kwamba unayetaka kumuoa kwamba kweli anakupenda? Kwa sababu kawaida ya ulimi ni rahisi sana kuongopa, akakwambia nakupenda, usiku silali, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, uongo mtupu. Kwa hivyo sasa, vijana sikilizeni vyema, na wazee wenzangu ambao tunao kusudia kuongeza wa pili na watatu, tusikilize vyema. Usikurupuke umuoe yule ambaye utakayempenda, lakini utafiti ujue kwamba na yeye kweli anakupenda au anakuongopea, au washaona jua linazama tena akaona ngoja niondoshe gundu na mimi, wenzangu wote wanaolewa, ngoja na mimi nijaribu bahati yangu. Haja kupenda bali anaondosha gundu. Sasa lazima tujue ya kwamba mtu anayempenda mwenzake sifa gani anakuwa nazo, na utajiangalia kwamba wewe mwenyewe unampenda mwenzako au humpendi, hizo dalili utakuwa nazo. Na je, yeye anakupenda au hakupendi, dalili utakuwa nazo. Jawabu utakuwa nalo wewe mwenyewe. Sifa ya kwanza ya kuonyesha kwamba mtu anakupenda, alqurbu, alqurbu iktisadi, alqurbu fil muhadatha, alqurbu fi kulli shay, ni mtu kuwa karibu nawe. Ukishaona mume na mke wanatembea njiani, unamkuta mume yule mke yule, hapo hamna upendo. Au wameenda sehemu wamekaribishwa, kuna viti vingi, makochi upande wa kulia wa kushoto, Lakini mume anakaa huku, mke huku, tambua hapo kitu kinachoitwa upendo hakipo. Watu wanaishi mazoea, aidha kwa sababu ya watoto au sababu nyingine. Kwa hivyo anayekupenda anapenda awe karibu nawe. Jiulize, ikiwa umetoka asubuhi hujarudi nyumbani, mkeo ana simu na wewe una simu, na inawezekana ukitaka kujua umwekee na vocha, alafu uangalie, je, atakupigia simu akujulie hali, unaendeleaje, una hali gani? Ukiona umemwekea anawapigia wengine, hata kuuliza wewe una hali gani mpaka unarudi usiku, tambua hapo kitu kinachoitwa upendo kwenye ndoa hiyo ni maiti, hakuna upendo. Ama kwa wale ambao ndio wanataka la wapo kwenye uchumba na wakawa wana mawasiliano, njia ni rahisi tu, unamtumia vocha alafu wewe usimpigie, uangalia hiyo vocha uliyomtumia ataitumia kukupigia wewe au kupigia wengine. Ukiona hakutafuti wewe, hapo jua anakuongopea kwamba anakupenda, lakini uhalisia hakupendi. Alqurbu, anayekupenda hata akitaka kwenda sokoni, kwenda wapi, atakupigia simu akuombe ruksa. Mume wangu, naomba ruksa, nataka kwenda sokoni, nataka kwenda harusini, nataka kwenda. Hata kama wewe uko mkoa mwingine angeweza kwenda, lakini anakuwa karibu nawe, anakutaka ruksa. Ukiona hilo alipo, unakuja tu ndani, huoni mtu ashajiendea anakotaka, tambua ya kwamba hapo kwenye ndoa hiyo ni mayiti, kitu kinachoitwa upendo hakipo. Kwa hivyo wanaopendana hata wakitembea wako pamoja, wako mbali wanawasiliana. Anataka kufanya jambo lazima atakushirikisha. Mme wangu, mimi nataka nifanye jambo hili, wanishauri vipi? Ukiona hushauriwi au wewe humtaki ushauri mwenzako, unataka kununua kiwanja, utaenda utatafuta marafiki, utawaonyesha huko, mke hajui umenunua kiwanja, hajui unajenga, hajui, naenda ananunua naye vitu anavyotaka, wewe hujui. Kumbe ashachukua mkopo wa vikoba, ameshindwa kulipa. Unashangaa vitu vinatolewa ndani, wewe ndio unajua. Tambua ya kwamba hiyo ndoa ni maiti. Naeleweka? Sifa ya pili, hadithul mustakbal, ni mtu kuongelea masala ya future. Je, ukikaa wewe na mkeo mnajadiliana future yenu, mnakusudia mfanye nini, mfanye nini, mfanye nini? Ukiona hilo alipo, kila mtu anawaza kivyake na anafanya kwa siri, mwingine asijue, tambua kwamba hiyo ndoa ni mayiti, kilichobaki ni kwenda kuzikwa tu. Kwa hivyo anayekupenda atakushirikisha katika mambo yake, mtakuwa mnazungumzia juu ya future yenu. Lakini sifa nyingine ya tatu, anayekupenda hata akiwa na wewe, basi kuna nadharatul uyun, anapenda kuangalie machoni. Utakuta anakuangalia, jicho lake likienda kwake, anaona aibu, anakuepesha, baadaye anakuangalia. Tambua ya kwamba huyo amekupenda. Hata wewe kama unampenda, basi utapenda kumwangalia. Hiyo ni sifa ya kuonyesha ya kwamba huyo umempenda au umevutiwa naye. Lakini unaongea na mkeo, unaitikia tu, uko bize na mengine. Kama uko kwenye simu wewe unachezea, unaitikia tu, au yeye unamsemesha, yuko bize na simu au yuko bize na mambo mengine. Tambua hapo kitu kinachoitwa upendo hakipo, ndoa hiyo ni maiti, bado tu kuzikwa. Lakini sifa nyingine, almulamasa, anayekupenda atapenda awe karibu nawe, mgusane. Hata kama mnatembea utamshika mkono au atakushika mkono. Lakini ukishaona ukimgusa mkono unarushwa kule, Kama vile umepatwa na shoti ya umeme, tambua ya kwamba hapo ndoa hiyo ni maiti. Wapo watu hata wanapohitaji ibada yao mpaka ahonge, abembeleze, hakuna mpaka ahonge. Akigusa hivi mkono unarushwa kule, akileta amepigwa kwato kule. Tambua ya kwamba ndoa hiyo ni maiti. Kitu kinachoitwa upendo hakipo. Na ndio maana kwa wale wanaopendana, itakapokuwa mume hayupo, basi yule mwanamke atalala kwenye mto wa yule mume. Mwingine anaweza akachukua picha yako au nguo yako akaikumbatia. Huwezi ukalijua hilo, isipokuwa kwa wale wanaopendana ndio wanaojua kwamba kuna harufu. Akisikia ile harufu apata raha. Sishangae hivyo, kama washangaa hilo basi mshangae Nabiullahi Yaqubu alayhi salatu wassalam, ambaye alimpenda sana mwanaye. Mwanaye ashapotea miaka na miaka, lakini bado anamlilia. Ikatokezea mwanaye mwingine naye ameondoka akawa hajarudi, bado anamlilia ya asafa ala Yusuf, bado anamlilia Yusuf. Wabiyaddat ainahu min alhusni wa huwa kadhim, macho yakapofuka akawa ni kipofu. Msafara ulivyoenda, kisa ni kirefu, nagusia baadhi ya nukta tu. Msafara ulivyoenda kipindi hicho, Yusufu anatupwa, ni kijana mdogo anayekaribia baligh. Kipindi hicho sasa imefikia yeye ni waziri, ndugu zake washakuwa choka mbaya, yeye kumekuwa na njaa, wao tu ndio waliohifadhi nafaka. Kwa hiyo watu wote wanaenda kule, ikawa ndugu zake wakaja hawamtambui yeye, akawa tayari anawatambua. Lakini mwisho wakamuelezea juu ya hali ya baba yao namna ilivyokuwa nzito, kwamba baba yao amekuwa haoni kwa sababu ya Yusuf. Akawaambia, idhhabu biqamisi hadha wa alquhu ala wajhi abi yati basira, nendeni na kanzu yangu hii muiweke kwenye macho ya baba yangu ataona, ndio dawa yake. Msafara umetoka huko, baba yao anasema inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun, mimi nasikia harufu ya Yusuf, lau si kana kwamba mnaniona nimechizika, lakini ukweli mimi naisikia harufu ya Yusuf. Miaka ishapita zaidi ya 10, lakini bado ile harufu ya Yusuf anaisikia. Kwa hivyo, na mwanamke ikiwa anakupenda, basi hata nguo yako akiwa nayo anasikia harufu nzuri. Lakini kama upendo ushaondoka, nguo akisikia anakwambia inanuka, hebu niondoshe nguo yako inanuka huko. Tambua ya kwamba upendo haupo. Sifa nyingine, hifdhul asrar, ni kuhifadhi siri. Ukiona jambo uliloongea na mkeo, mambo ya ndani tayari ashalitoa ashalipeleka kwa wengine, tambua kwamba hapo hakuna upendo. Lakini anayekupenda basi siri zako atakuwa ni mwenye kuzihifadhi, hawezi kuzitoa kwa watu wengine. Lakini pia miongoni mwa sifa ya kuonyesha kwamba anakupenda, alhishmatu wa taqdir, ni kukuheshimu, kukupa nafasi yako wewe kama mume. Innal muhibbu liman yuhibbu muti, hakika ya anayependa kwa yule anayempenda atamtii, lakini kama hakupendi hata kukutii hawezi akakutii. Kwa hivyo anayekupenda utambue ya kwamba siri zako atakuwa ni mwenye kuzihifadhi, lakini pia atakuwa ni mwenye kukuheshimu na wala hawezi akawa ni mwenye kukudharau mbele ya watu, kuonyesha jeuri ya kwamba wewe si lolote si chochote mbele ya kadamnasi, mbele ya watu, hawezi kufanya hivyo.
Huyo ni mwanamke kuonyesha kwamba kweli anakupenda kwa dhati kutoka moyoni mwake. Sifa ya sita ya kuonyesha ya kwamba anakupenda ni hubu ailatuk. Hubu ailatak ni kupenda familia yako. Ukishaona mwanamke anakuambia simtaki mama yako hapa, simtaki baba yako hapa, simtaki ndugu yako hapa, lakini ndugu zake ndio anaotaka wakae hapo, tambua ya kwamba huyo hakupendi. Anayekupenda kwa dhati atawapenda watu wako, ndugu zako, labda wale waliomfanyia ubaya, lakini pia atapenda pia na marafiki zako, ili mradi anajua huyu ni rafiki wa mume wangu, basi atakapokutana ataonyesha heshima kujua kwamba huyu ni rafiki wa mume wangu. Na hili alilionyesha Mtume sallallahu alayhi wasallama, namna alivyokuwa na upendo kwa mkewe Bi Khadija radhiyallahu anha, hata baada ya kwamba ashafariki, ilikuwa akichinja mnyama anaenda kugawa sadaka kwa wale marafiki wa Bi Khadija. Upendo uliendelea hata baada ya kufa. Wale waliokuwa ni marafiki wa Bi Khadija aliendeleza ukaribu nao, ikiwa ana zawadi au sadaka basi alizipeleka kwa wale ambao aliyokuwa anapendana nao. Hizo ni kuonyesha sifa miongoni mwa sifa za kwamba anakupenda. Raghbatul muhibbu an yuqarriba ailatihi au asdiqai min shakhsi alladhi yuhibbu, anayekupenda atapenda awe karibu na familia yako, marafiki zako au watu ambao wewe unawapenda. Lakini pia musharakatu shakhsi almuhibbu bihajati shakhsi alladhi yuhibbu, kushirikiana na mtu yule anayempenda katika haja zake, na anajiona fahari kwa kuwa na wewe. Ukishaona yupo na wewe lakini anajuta, anajuta kukaa na wewe, kuolewa na wewe, tambua ya kwamba hapo ni mtihani, ndoa hakuna. Lakini pia atamanna saadata daima li shakhsin akhar, kwamba atamani furaha, yani kila akiwa na wewe anakutamania furaha, kwamba uwe ni mtu mwenye furaha, sio akisikia una shida anafurahia. Akiwa linalokufurahisha na yeye linamfurahisha, ni dalili kwamba anakupenda. Kadhalika wayuridu au turidu nasihatu, ikiwa atakuwa anapenda nasaha zako, hebu niusie, nataka kufanya jambo hili, hebu nishauri nifanye vipi, tambua ya kwamba anakupenda. Lakini pia la yansa al-ashyaa as-saghira, hawezi kusahau hata yale mambo madogo madogo, hata ile tu ya kwamba hivi wakumbuka ya leo ndio siku uliozaliwa, ambayo wewe inawezekana ushaghafilika nalo, lakini yeye amelihifadhi, anakukumbusha nalo. Hata
Masuala ya kwamba nguo umevaa, lazima angalie mwangu anatoka amevaa vaaje. Tambua ya kwamba huyo anakupenda, anajua ukienda hujapendeza pia ni aibu kwake yeye. Lakini yahamik, ikiwa anakupenda basi atakuwa tayari kukuhami kwa nguvu zake zote, ili mradi usifikwe na madhara. Basi ukiyaona haya, tambua ya kwamba watu hawa wanapendana. Sasa jiulize, je, wewe sifa hizi unazo kwa mwenzako? Ikiwa hazipo, ni dalili kwamba humpendi. Jiulize na yeye sifa hizi ziko kwako? Kama hazipo, tambua ya kwamba hakupendi. Lakini kwa anayetaka kuoa, basi sifa hizi hakikisha anazichunguza kwamba kweli anampenda kwa dhati au anamhadaa. Haya ni miongoni mwa mambo yanayotakiwa mtu ajue, alama za kumpenda mtu au za kupendwa.
Uzijue, ili hata ukitaka kuoa au kuongeza mke basi utambue ya kwamba wafanya vipi. Kwa hivyo hayo ni machache ambayo niliona niyafikishe katika siku hii ya leo. Naona muda uliobaki tuwache uwe ni muda wa maswali, ili pale ambapo tutakapokuwa tuna jambo la kulijua zaidi ya hapa, basi tuwe ni wenye kujuzwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, yuko muulizaji?